Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya masikitiko ambayo tumeweza kuipokea siku ya leo kutokea shirika linalosimamia reli nchini Tanzania TRC, Tanzania Railway Company, limeweza kutoa taarifa kuhusiana na ajali ya treni ambapo ajali hii imeweza kusababisha vifo vya watu. Kwa upande mwingine, tumeweza kulishuhudia shirika la reli Tanzania limeweza kutoa taarifa kwa umma ambapo taarifa hii inasema hivi: taarifa kwa umma, ajali ya treni abiria Malolo Tabora, Dar es Salaam tarehe 22 Juni 2022. Taarifa hii inasema hivi: shirika la reli Tanzania TRC linauarifu umma kuwa treni ya abiria namba Y14 yenye injini namba 9019 iliyokuwa ikisafiri kutoka Kigoma kuelekea Dar es Salaam imepata ajali majira ya saa 5 asubuhi eneo la Malolo mkoani Tabora Juni 22, 2022. Treni hiyo iliondoka stesheni ya Kigoma majira ya saa 2 usiku siku ya Jumanne tarehe 21 Juni 2022 kuelekea Dar es Salaam ikiwa na behewa 8 zilizobeba abiria 930. Ilipofika eneo la Malolo kilomita 10 kutoka stesheni ya Tabora, behewa 5 za abiria daraja la tatu, behewa moja la vifurushi, behewa moja la huduma ya chakula na vinywaji na behewa la breki zilianguka na kusababisha ajali. Majeruhi 132 tayari wamepelekwa katika hospitali ya mkoa Kitete Tabora kwa ajili ya matibabu na wanaendelea vizuri. Ajali imesababisha jumla ya vifo 4, wakiwemo watoto wawili, wa kike mwenye umri wa miaka 5 na wa kiume mwenye miezi 4. Na ajali hiyo imeweza kusababisha vifo vya watu wazima wawili, mwanaume na mwanamke. Shirika linaendelea na zoezi la kuwasafirisha manusura ajali kutoka Tabora ili kuendelea na safari ya kuelekea Dar es Salaam. Shirika la reli linaendelea kufuatilia kwa karibu kufahamu chanzo cha ajali ili kuchukua hatua. TRC inatoa pole kwa familia za marehemu na linawaombea majeruhi wa ajali wapone haraka ili waweze kuendelea na majukumu ya ujenzi wa taifa. TRC itaendelea kuuarifu umma endapo kutakuwa na taarifa nyingine zitakazojitokeza katika eneo la ajali. Imetolewa na Jamal Mbaruk, mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, shirika la reli Tanzania. Hiyo ndiyo ajali ambayo siku ya leo imeweza kuzua gumzo nchini Tanzania mara baada ya treni ya abiria kudondoka Malolo Tabora. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na taarifa hii mbaya ambayo kwa upande mwingine imeweza kuwagusa watu wengi. Nenda eneo la comment ka comment kwa zile familia ambazo zimekumbwa na janga hili, nenda kawape neno la kuwafariji, na wale wote ambao wamekutwa na mauti, basi kwa upande wa Top 5 Media tunaomba Mwenyezi Mungu aweze kulilaza hizo roho zao mahali pema peponi. Amin.